Ni kituo kikuu cha mabasi yaendao mikoani pamoja na nchi jirani Ubungo, na lengo kuu hasa la kufika hapa ni kutaka kujua hali ya usafiri ikoje, na tunaanza kwanza kuzungumza na wahusika wakuu ambao ni trafiki usalama barabarani, ambao wao watatueleza ni namna gani watu wanavyosafiri kuelekea kule mikoani na hali ya usalama ikoje.
Timu nzima ya askari wa usalama barabarani tumeongeza nguvu ya kutosha hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba abiria ambao wanaondoka hapa wanafika salama kule wanakokwenda. Lakini vile vile tumekuwa tukiendeleza kampeni yetu ya abiria paza sauti, tukishirikiana na mabalozi wa usalama barabarani ambapo tumekwisha ianza nao pamoja kwa kipindi kirefu. Lakini vile vile tuko na wadau wenzetu wa SUMATRA wakiangalia mambo ya nauli na kadhalika. Lakini kikubwa ambacho tumezungumza na abiria ni wao wenyewe kupaza sauti au kusema kile ambacho wataona dereva anafanya ni kinyume cha kanuni na sheria za usalama barabarani.
Na mtazamaji, ni hali ya usafiri katika kituo kikuu cha mabasi yaendao mikoani na nchi jirani cha Ubungo, na hapa tunazungumza na abiria ambao wanakwenda katika mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya sikukuu za mwisho wa mwaka. Na hapa tunazungumza na miongoni mwao ambao tayari wako hapa kituoni Ubungo wakiwa wanasubiri usafiri wa kuelekea huko.
Hali hapa ya usafiri hali ni ngumu sana. Tumekuja hapa toka majuzi, tunahitaji tiketi ya tarehe 23 ambapo ndo leo. Tukaambiwa kwamba tuje tarehe 23 ndo tutakuja kukata tiketi ya siku ya leo. Haiwezekani kukata siku ya nyuma yake. Umeona? Haya tumefika leo hapa asubuhi, toka asubuhi ni lawama tu. Gari la kwanza pale wamezingua, hawa makonda wameongeza tiketi. Kwa hiyo ikabidi wale makonda nani Fidifosi walivyokuja pale, wale makonda na dereva wakakimbia. Nikaja msitisho kwamba waje wakatishe tiketi ndani ya magari. Sasa katika kukatisha tiketi ndani ya magari ndo matokeo yake haya mpaka sasa hivi tunaambiwa tupange foleni, hatuelewi kinachoeleweka ni nini mpaka dakika hii.
Tatizo lilopo hapa inaelekana kuna udalali, yani madalali ni wengi sana katika upande wa mabasi. Ni kwamba unakuta kwamba kwa mfano tumeambiwa njoni ofisini, tukaenda tukaambiwa tupange foleni, tumepanga foleni, lakini matokeo yake kumbe zile tiketi wanazichana, wanachana kwenye vitabu, wanaweka mifukoni, wanakwambieni subirini, wanatoka ofisini, kumbe wanakuja kuziuza huku mitaani, yani huku nje wanaziuza kisirisiri. Tumekaa kwenye foleni pale zaidi ya masaa mawili, baadaye tukaambiwa bana, nendeni basi lilipo. Tumekuja kwenye basi huku, tumesimama, kulikuwa kuna basi la kwanza pale, pangeni foleni, tukapanga. Baadaye ikawa kuna mzozo kati ya wafanyakazi wa basi pamoja na SUMATRA. Tukapanga tena foleni hapa, na wao maskari wamekuja hapa, tumesimama tukifikiri kwamba wangetusaidia kuwe na utaratibu, lakini bado na wao wamezidiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani tuko stranded, hatuelewi.
Naitwa Gervas Rutaguzinda, ni afisa chama cha kutetea abiria Tanzania. Tunawashauri abiria wasikubali kukata tiketi nje ya ofisi, kwa sababu changamoto tunayokutana nayo kwamba unakuta abiria anafika pale kwenye mataa, anakutana na wapiga debe, wanamdanganya, anakata tiketi. Sasa wewe kama abiria hutaki kukata tiketi barabarani, hakikisha unakata tiketi kwenye ofisi ya mtoa huduma au kwenye basi. Kitendo cha kukata tiketi nje ya ofisi tayari unakuwa umeibiwa.
Ni malalamiko hayo ya abiria ambao wanasafiri kuelekea katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini, lengo lao kubwa hasa likiwa ni kwenda kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na hapa tuko naye kiongozi wa SUMATRA ambaye anahusika katika kuwapa wananchi hawa majibu ya haya malalamiko yao, ikiwemo suala la kukatiwa tiketi na kukosa mabasi.
Abiria ni wengi na SUMATRA mpaka sasa hivi ishajitahidi. Kwanza tokea mwezi wa 11 tuliongeza magari makubwa kama magari 63. Tuliwapa vibali magari ambayo yalikuwa bado hayana leseni. Wamiliki tulikuwa tumewa approach sisi wenyewe, tukawasisitiza waongeze magari kwenye zile njia ambazo zina wingi wa watu mwezi wa 12, ambao ni kanda ya kaskazini, Arusha, Moshi, Tanga. Wakajitokeza operators kama 63 ambao wengi walikuwa ni magari ambayo ni mapya, kwa hiyo tukawapa leseni ya mwaka mzima ya kwenda huko, na tukahamisha, tukaomba wale ambao wana magari kwenye njia zingine ambazo hazina msongamano wa abiria kipindi hichi, wakahamisha magari yao pia, tukawapa vibali vya miezi hii miwili mpaka mwezi wa kwanza, kwa pia kukava na wanafunzi ambao wanakuwa wanasafiri tena kurudi kwenda maeneo hayo. Kwa hiyo jumla ya magari ambayo tuliwapa vibali yalikuwa kama ni 63 makubwa. Lakini tokea tarehe 20 tena tuko hapa Ubungo, tumeona yale magari pia hayatoshi, hayapo tena yale makubwa.
Hivi Ndivyo hali ilivyo katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani pamoja na nchi jirani, na maanisha Ubungo. Abiria ni wengi sana, huku kila mtu akiwa na shauku kubwa ya kutaka kufika kule ambako anatarajia. Na imani mengi umeyaona, na hata kama wewe ambaye unataka kusafiri, unajiandaa kwa safari, umeshajua ni nini cha kufanya kwa wakati huu hapa ambapo umeona wenzako ni kwa namna gani ambavyo wanasota katika kipindi hiki.